Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Nenda live.
Unachokitaka mimi hicho. Hapo sawa.
Yeah, them sugar.
Hata so hot fresh. Alafu utaishika sasa baada ya kuperform pesa yako utaishika tutambulishe jiwe la wiki.
This is extra, extra large.
Let's go. Let's go. Asante kaka. Asante kaka.
Kiba for real.
Okay. Hey, wewe nifungulie mic. Ali, njoo kabisa nani?
Live and direct from Double XL, King Kiba is in the house.
In the house.
Inaitwa Sing Along Music au vipi?
Yes, sir.
Good Friday to everybody. King Kiba.
Oh la la.
Wewe
Chumba hivyo.
Unanirusha roho.
Baby no.
Wewe
Ukawaona hawana mpango na bwana, nyimbo za zamani hizi.
Bwana, tuko live pia kupitia Clouds TV, Instagram live, Crazy Furahi Day. Yes.
Yaani nikifikiria hii nyimbo jinsi ilivyotoka zamani. Ni kweli mwenga jamani.
Limeisha kaka. Scout.
Iko vibaya na kudhania kwamba videmu nilimpenda.
Ni kweli nilimpenda. Ulimpenda lakini kama rafiki.
Kinoma.
Kiama. Yale yote maneno
ni kama kioo.
Hapo.
Kadhana na kusaliti kutoka kwako na kuwa mimi na yeye.
Mimi na yeye.
Kutokana na wako wivu kadiriki kumwacha aje uwe.
Kwa nini why?
Unatama bigiji.
Yeah.
Yep.
We.
Unajua mwanamke akipenda huwa
amependa kwe.
Mama, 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 mama.
King Kiba is in the house.
Tuna party leo.
Party's over here. Let's go. Ongeza sauti ya radio yako, mshtue na rafiki pia. Hii hapa ni Double XL Crazy Furahi Day, Clouds FM.
Sexy body.
Chip, chip.
You love to wine.
Chip, chip, chip. Yeah. Aye.
Eh, eh.
Hey.
Eh, eh, eh.
Eh, eh. Wish you could have gave me some time.
Some.
Yeah, I never stop for the team.
Sing to them.
We can get it anytime I want. You could be mine. You would be mine.
Hey.
I'm feeling like I'm tempted to touch. I see you rolling your eyes.
Hey.
I see your body. I see your.
They call me Paswa Kichwa.
Full time now.
Hey.
Yeah. Wanna be my little time.
Okay.
Nataka nikuonyeshe upendo.
Upendo.
Mimi si mtu wa maskendo.
Okay.
Natoka Nigeria na
I said 1, 2, 3, let's go. Yeah, baba. Yeah. Hey.
Put it down.
Sing again. Anaitwa DJ Diomi kwenye Wheels of Chuma live na King Kiba on your radio.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Ila we kwa vile taishi na wewe.
Uh-huh.
Sherie. Oh yeah. Yeba.
Ah.
Mitalia sana.
Oh yeah.
Ah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
DJ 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 D Ami.
Nisezani nawe. Oh na na na, oh na na. Ah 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 ah.
Let's go.
Amenifanya na misitu.
Wewe.
Mwambie siogope.
Ali ni kipenzi cha watu.
Tufanye party nyumbani.
Yeah.
Hiyo yote kwa ajili yake.
Woo.
Asije peke yake. Asiogope aje na wenzake.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Yep.
Special for you.
Tena sije peke yake.
Uh-uh.
Asiogope aje na rafiki
Mashosti nini nini. Waje. Waambie waje. Walete waje. Mwagika waje. Walete waje. Kama wote waje.
DJ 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 D Ami.
Yeah. 1, 2, 3.
Not like that.
No.
Too small.
Hey, seduce me like what the hell? What?
Yo.
Don't do like what? Yeah.
Seduce me like.
Hola.
Nakono nakata.
What?
Be careful sister.
Be very careful.
Na kama nataka. They call me Kiba.
Yeah.
Kiba. So hot. Wananitaka
Kwamba
Oh, paswa kichwa.
Kila moja. Hey, ananitaka.
Eh, paswa kichwa.
Pow, pow, pow,
Nishai kumuonaga Minahali akikatika mziki huu. Sehemu fulani.
What? Seduce me like what the hell?
Hapo sisemi.
Hola.
Ah.
Kariakoo mikono juu.
Yo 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 yo.
Kariakoo stand up.
Kadogo.
Yeah.
Penda keroro.
We.
Keroro.
Wewe.
Keroro.
Yeah, yeah.
Kadogo.
Ana.
Kanapenda.
Say what? Say what?
Yeah. Sema bado kadogo.
Oh. Yeah.
Okay.
Kanapenda mama, kanapenda mama.
Na tena na kisha alafu
Yeah.
Yeah, baba.
ana na tena na kisha alafu
Yeah.
Yeah, baba.
tena alafu kisha tena alafu ya mwisho ye baba.
Yeah, baba. Oh!
Mama, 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 mama. Yep.
Yeah.
Live and direct na ALIKIBA on your radio.
Kama bahati sana kalawe,
Yes.
Hey.
Radio.
nimenipata kwako baby,
Yeah.
Uh-huh.
usinichukulie poa, I'm addicted to you baby.
Okay.
Ni mti mwema nipigwe mawe sababu yako baby, wapinzani wananichora na mimi naona umenipata me haina utata kubisha, uje tukwe mapipa tule bata delisha, haina majoto haina tena kote tena.
Hey. Where? Where? I know. What?
Rewind come again selector. Rewind come again selector.
Woo!
Aya.
Yeah, baba.
Eh bana, hichi ndio kile kitu kipya nini?
Wewe cha moto.
Nasikia melody za hatari sana huko ndani. Yaani mpaka haina majoto, you know what I'm saying?
I feel you, man.
King Kiba is in the house. Enjoy.
Baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby.
Yeah, man.
Mi mti mwema nipigwe mawe sababu yako baby. Wapinzani wananichora na mimi naona umekwisha, Haina utata ukubisha, uje tukwe mapipa,
We. Aha.
Okay.
tule bata telisha, haina majoto, haina kule mapoto kaina,
Twende. Aina, aina. Noma.
We.
kuvisha pete faina, baby we wa moto, wa
Sasa je?
You're so hot.
moto. Woo! Anaunguza.
Jipepe.
You're so hot.
Inabidi upoe kidogo, upoe kidogo.
Asante.
Sio mchezo naambiwa, yani she's so hot.
Si ndio? Aha.
Nina, you know that you are hot, right?
Amo.
Yeah.
Yeah?
Thank you.
Dunia wewe bebe nataka,
Yeah, yeah.
Sasa cheza Kihindi.
ni nguli wa mapenzi sina shaka kaka.
Yeah, yeah.
Sing it.
Tunao, acha wapige domo tunao,
Woo! Yeah.
Okay.
siwapagi promo. Wewe hatari, achana na ona umenipata, nimekwisha, haina utata kubisha.
Ah. Murder them.
Noma.
Je, chukwe mapipa, tule pata,
Eh eh.
Ch ch ch.
elisha, haina majoto,
I know.
Aina.
Aina.
kule mapoto kaina, pete faina, wa moto.
Kiaina. Final. Hey, hey.
Jipepe.
Good, good. Hey.
Hey! Tamwaga radhi.
You're so hot. Hey, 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 hey.
Hey!
Sema tena kwamba she's so hot.
Hey, you're so hey.
Hey, hey, hey. I break it down tena. Yani she's so hot.
Hey,
Ah, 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 ah. Break it down now.
Michezo ya Teddy anachezaje huyo?
You're so hot.
Hapa hapatoshi hapa ningefanya lakini basi.
Teddy anachezaje?
Teddy mpaka apige sarakasi hapa hapatoshi. Ningepiga hayo moja hapa.
Cheer.
Unashinda wale wana macho yangu leo naona.
'Cause she's so hot. We.
hey.
I love it. Heshima nyingi kwa producer alofanya hii production, mwandishi, mtunga melody, sababu honestly it's so hot. Bonge moja la track lina vibe kwenye speaker za radio yako kupitia Super Brand Radio Clouds FM.
Yeah.
Na hii hapa ni Double XL Sozo 3 ya 3.
So.
Tuko blessed na king wa mziki huu hapa, naweza sema si tu Kariakoo. King Kiba is in the house now.
Yeah, man.
Yeah.
Na ni jiwe la wiki, si ndio?
Jiwe la wiki. Na noma noma noma.
Lakini tuko na track ya kudiscuss kuhusiana na hii ngoma.
Hii ngoma tulipata nafasi ya kuzungumza na ALIKIBA, lakini ilikuwa off record, haikuwa hewani.
Amazing.
Yeah.
Kwa hiyo tukatambulisha hii nyimbo na nini, lakini leo umepata nafasi ya kufika, yani kama tumeiachia hivi.
Yaani kama mpya.
Because it's so hot, you know.
It is.
Bwana Kiba, kwanza hongera sana. Sauti yako unajua kuitumia vizuri kwenye kila design ya mdundo, au sio?
Uh-huh.
Hii ngoma ni kali sana na ina make sense kwenye masikio yetu. Inspiration ya kupata ngoma kuandika kama hivi inakuwa ni mtoto mzuri ambaye yuko karibu yako, ni imagination ama nini?
Adam, kabla hajajibu, shikilia hapo hapo.
The hits just keep on coming.
We giving you crazy mixes for Crazy Friday.
Nimeona nitafuta game.
Crazy Friday.
Ngoma ni ya Omukwano, Clever ndo I
Umeniambia. Umeniambia.
It's hot in here.
think it's focus pia kwa sababu hii ngoma inapendwa sana.
Sasa sababu hajafika.
Ndio Ale anajisikiaje kwamba amemtoa kijana afu leo ana ngoma jiwe la wiki.
Baby, nipigie umenipotezea. Karibu mami. Wow.
Nani basi?
As in how do you, yani twende huko kwa sababu ngoma
Unajua sasa kupata nafasi ya kunini
Kote huku bado tu.
ni ya Omukwano Tommy. Last time he was here tuliconcentrate na yeye.
Yeah.
Jiwe la wiki ni ngoma hii.
Ya Tommy Omukwano
Omukwano
Tommy yuko wapi?
ndo anakuja sijui yuko wapi.
Tommy baba.
What?
Tommy.
Tommy.
Anakuja.
Hana taarifa ya Tommy kuja.
Eti what?
Tupo barida mami.
Hey, Smart Jin, Smart Jin.
Swali.
Amina Tigo. Then I'll go with the
Hivi hii ni bongo video?
Cheki makalini.
Ha?
Ni bongo.
Sio kesi wala nini hapa itabidi
Zanzibar.
Zanzibar Babu.
Ah.
Zanzibar.
Tembelea kituo cha kutolea huduma za afya cha
Yaani watu hawezi kujua kama Bongo.
Hivi yani hii ngoma yako ngapi unashuti beach?
serikali kwa vipimo na huduma za matibabu ya VVU bila malipo.
Unapendeza sana beach.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na
Unapenda kushuti beach? Eh.
Hata sikia.
watu wa Marekani kupitia
Kama hivyo.
Ah.
PEPFAR.
Muulize.
Ujanja ni kufuata thamani ilipo.
Muulize.
Namuuliza hivi. Hili ngoma yako ngapi kushuti beach?
Ujanja ni kupata zaidi ya ziada kwa kile kidogo ulicho nacho.
Unapenda sana kushuti beach?
Mimi wewe.
Ujanja ni kuvuta mipaka na kujiachia vile
Wewe.
Mbona zinahesabika?
utakavyo. Kwa mara ya kwanza Tanzania, kutoka Tigo pekee, furahia kupiga simu mitandao yote kwa bei sawa na kupiga
Ngapi hii na ipi? Yaani
Tuanze na usiniseme.
Tigo kwenda Tigo.
Ah, ilikuwa beach na yenyewe.
Ujanja ni kuepuka usumbufu wa kununua vifurushi tofauti ili kupiga mitandao tofauti, kwani vifurushi vyote vya Tigo vina dakika
Usiniseme nimeshoot parts za beach kidogo.
Tena kwenye ile na Sauti Sol.
kibao kupiga mitandao yote. Na ujanja ni kujivinjari mitandaoni kwa
Yeah, sio yangu hapa.
Ah, lakini huko beach na mashati,
vifurushi vya internet vyenye
Alafu sio
mavazi haya mashati, vipensi nini?
GB za kutosha. Ujanja ni kujiunga
Ile sio swimming kweli.
Namna gani eh?
jamii Bei na kuongeza thamani zaidi.
Huwezi kunikuta nimetupia, huwezi kunikuta.
Kuwa
Sitaki.
Simple tu au sio?
mjanja, piga nyota
Nitatupia huko nikiwa natembea huko.
Na ngoma gani nyingine ni?
147 nyota 00 alama ya reli ufurahie ofa zetu mpya.
Eh? Eh?
Mjanja
Eh.
Video ngapi ambao video gani ambayo hujafungua shati kufungua?
pesa yako zaidi.
AD, unajua umeuliza nini?
Unajua kuna watu wangapi wana hustle kupata kutoa zile pale.
Adam. So hot umeuliza nini? Producer. Who's the producer?
Ah, nakumbuka swali.
What's the nini?
Video ngapi hujafunga hujafunga yani hujafungua?
Ali, studio 1 unamjibu Adam eh? Pale alipoishia.
Ngoma kali kama hii Hot.
Inspiration.
Eh.
Nini kilikuinspire?
Inspiration.
Ni nini?
Yeah, sawa. Sawa.
Eh?
So
Alafu niulize kwa sababu gani video zangu naachia wazi alafu nakwambia mimi nitakujibu vipi? Hilo swali lazima mliwepo.
Nitakuuliza.
unaachia?
Yaani ukiniona
Nisaidie kitu.
Unaachia?
Naomba nisaidie simu yangu.
Ha? Unaachia wazi? Ah, kifua wazi.
Eh.
Mambo ya unyama mkali mdogo wangu.
Ah, niambie.
Matisi kwa kidevu.
Eh, sawa.
Kwa kitabu kama tatu hapo.
Sema kingine kwenye haya mavideo ni alike bana. Sijatokeaga tokeaga kwenye mavideo ya shamra shamra kama hivi.
sasa kwani hilo la kualikwa hilo?
Eh.
Eh? Nashangaa nyinyi mnajiweka kipo kipo.
Kuna kitu hapo, ni kitu.
Here we go now.
Na mimi yani kibichibichi yani kuna shati langu kwenye mic. Eh. Mbona sasa? Adamu.
Kuna ngoma nyingine inatoka hivi karibuni wazee.
Ishi mpaka
Sawa.
Hiyo msiongelee huko.
Max.
Simu ziite tu.
Dago cheki.
Baby, nilijua umenipotezea. Karibu mami.
Niambie kaka.
Sema nyinyi mkionekana katika video inakuwa issue
Wow.
Niache.
eh.
Bwana we.
Kuna timu nyingine ichezi.
Bwana TV nyingine
Kote huko
Kama ungenijali usingechekua na ungekubali uende tukapime.
tupigi hiyo. Sema si kwani mbona hamna noma? Niko mbona zinachezwaga tu.
Hata kama ukikutwa nao, matibabu ya VVU yapo tena papo hapo, na bado tutaendelea na mipango yetu.
Eh, cheki.
Ah, mama, bado naona ni vitu vidogo tu.
Niko
Kupima inatosha. Na maana tupo barida mami.
Inaisha hiyo.
Yaani nimefunga duka langu mpaka kuja kukusikiliza, kumbe hujabadilika. Kwa hiyo.
Da, sana barida kinoma.
Oya, msikie mshikaji basi.
Ila kuna mjini kwa
Ama yuko mbali sana.
Ah, yuko sasa hivi atakuwa Nyerere.
kunicheki mpaka lini? Sio kesi wala nini hapo, itabidi nijipange nijicheki tu.
Leta tena.
Tembelea kituo cha kutolea huduma za afya cha serikali kwa vipimo na huduma za
Hapo unamsingizia sana Nyerere sasa. Wewe mwenyewe uko kwa Nyerere leo.
Yaani
matibabu ya VVU
Nakupigia.
Adam, kwani hapo mnarudi kuongea tena nini?
bila malipo.
Hapo pekee
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya
Hey,
ile
Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani kupitia PEPFAR.
Charlie.
Oya. Nishamaliza mimi nasubiri jahazi.
So hot.
I'm serious like that, motherfucker.
So hot.
Ai, Double XL King Kiba is in the house na mengi nataka kujua kutoka kwa huyu jamaa. Wewe pia unaulizwa kutuma, unaruhusiwa kutuma swali lako ili tuweze kwenda sawa.
Yeah.
Yaani Akiba akiondoka hapa leo tunajua kila kitu kuhusiana na yeye.
Sure.
Track, swali ambalo nimemuuliza mimi ni kuhusiana na track yake mpya inaitwa So Hot.
Yeah.
Ni ngoma kali sana, yani so obvious kuna inspiration ama picha fulani alikuwa anaiona wakati anaitunga. Ila acha tupate uhakika wa swali hili.
Yes, thank you. Inspiration imetokea kutokana na target ambayo nimejiwekea mimi mwenyewe this year, na I'm sure kila mtu alikuwa na target zake katika mwaka huu. Kwa bahati mbaya bwana, corona ikavuruga vitu, lakini haijatuonea sana, bado hatuja give up, tunaendelea.
Corona hiyo.
Tuna nafasi yani.
Kwa hiyo bado mtu usi give up, unaelewa?
Ndio.
Kwa hivyo mimi bado naendelea na mambo yangu yale yale, nilisema kwamba this year nitakuwa ni mambo tu ya kurukaruka nini. That's why nilipostigi picture kuruka, unakumbuka kuna picture moja nilikuwa naruka sana mlengani, nikasema this year ni mwaka wa kubang.
Umeruka hivi.
Au vipi?
Ah, maclub banger zaidi.
Yeah, that's what I meant. Yani hivyo ndio kinachoendelea sasa hivi.
Wimbo ni mkali. Wakati unaandika ulikuwa unamuona mtu ama ulikuwa tuna imagine tu?
Ya, swali zuri. Unajua tunapokuwa tunafanya ngoma lazima uwe na feelings za kila aina. Una feeling na imagine kwamba video itakuwaje katika video.
Sure.
That's why hata katika video unatakiwa uwe na ile feeling ya kurekodi kama ulivyokuwa kurekodi. Unanielewa?
Mm.
Unapokuwa na perform ile video haiwezi kutoka vizuri, haiwezi kurelate na ukweli kama hautokuwa una feelings za kama unavyorekodi pale.
Ulipokuwa wakati unarekodi.
Sure.
Yaani kama ulikuwa unapiga
Kwa hiyo kuna mtu ulikuwa unamuona.
na kwenye video utafanya hivyo hivyo.
Kuna mtu ulikuwa unamuona pale wakati unarekodi.
Sababu sasa wewe unataka no, mimi namaanisha, yeah, of course.
Ndio swali la Adamu sasa.
Ah, wewe unazungumzia mtu ambaye unamzungumzia nini ama
Feeling kwa
Eh.
feeling? Yeah, exactly, ni msichana.
ujumla ya wimbo.
Exactly, namuimbia msichana. So the way ninavyo express mwenyewe, yani ili uweze kupata ile feeling yangu na utamu wa nyimbo, lazima uone kila kitu.
Nice.
Face expression, the
Nice.
Msichana yupi?
way ninavyo nini, yeah, hivyo yani, lazima.
Umeona bana.
Msichana yupi?
Yeah.
Anaitwa King huyu dadangu. Muulize ile swali lako lile.
Na kwenye
Ah ah, nilikuwa nataka endelea kwanza.
nilikuwa nasema video hivi una idadi ya video ngapi ushazifanya kwenye mfuko?
Okay, sawa.
Ndio hicho.
Nilikuwa na hesabu mwanzo wala kuuliza, okay.
Ndio nilikuwa nawaza hiyo eh.
Haya, sawa. Usiniseme Unajua kuna videos ambazo tumepitia tu beach kidogo. Sio kwamba tulikwenda kabisa, yani ile bwana leo mimi nakwenda kushoot on the beach.
For real, for real, yeah.
Yaani mimi nikimuona ALIKIBA kichwani namuona beach.
No.
Yeah?
Na hii nyimbo yani nilivyoona I was like, hey, beach tena.
Yaani ukimwona ukimfikiria ALIKIBA unawaza nini?
Mimi namuona kichwa, yani namuona beach kabisa.
Mimi mwenyewe nawaza beach.
Because I love beaches.
Namuona
Eh?
Because I love beaches. So yeah.
beaches, BEACHES.
Beaches. Yeah, beach.
Yaani ya ufukwe tumekuelewa.
Za ufukweni.
Ufukwe.
Eh.
God, I'm sure. Okay, kwa hivyo nitakachokwenda kufanya ni kwamba account ya kwanza hiyo usiniseme.
Uh-huh.
Ya pili ulisema ya nani Sauti Sol.
Ya Sauti Sol hiyo.
Sio yangu lakini.
Lakini uko beach.
Yes, at the beach.
Hapo unajua swali likabadilika. Ilikuwa tena ikawa sio beach, ikawa ni kwa nini kila video lazima
Uvue shati.
Niachie nitajibu yote.
kifua kiwe wazi.
Hiyo sasa hivi uko beach.
Uh-huh.
Beach. Nyimbo gani tena nyingine?
Hii hapa so hot uko beach.
So hot niko beach.
Uh-huh.
Nyimbo gani, hebu fikiria nyimbo gani umeshoot Mombasa Mombasa huko.
Au Zanzibar.
Unajua hata nani, hata mshumaa. Kuna kipindi wakati yani ilikuwa sijapita beach, nilikuwa katika hotel lakini you can see the beach, the view.
Kapita beach kwenye mshumaa. Unikumbushe. Beach, exactly.
Yeah.
Kuna ile ambayo umefanya, ulifanyia wapi? Is it Dubai au wapi ile?
Oman, yes, at the beach.
Oman, yeah. Yeah, you
Beach.
Ndio.
know.
Oh, Kwa nini beach?
Aha, si kwa sababu beaches.
Oh, hamna location nyingine?
No, kwa sababu obviously kila mtu anapenda beach. Unanielewa? Na uhakika huo, kwa sababu beach kuna mandhari nzuri. Alafu vile vile inatokea tu automatic. Sio kama nakwenda nafanya.
Lakini pia ALIKIBA ni pwani pwani, kwa mazingira hayo ndo
Mimi mtu wa pwani, mimi
Oh, hapana.
bana.
Sababu mtu hapana ndo.
Kwanza shout out kwa
katika ile swali la kuvua shati nitakupa mfano mmoja. Unamuonaje jamaa amekuja katika mkutano afu tuko tumbo wazi afu yani yuko tumbo wazi.
kitambi fulani hivi.
Yani yuko tumbo wazi. Kwa nini amekuja kwenye nani katika mkutano? Lazima ujiulize kwa nini umekuja katika mkutano kwa tumbo wazi. Ni lazima atakuwa amevaa bonge moja ya pensi ili uione, usiangalie shati.
Haiwezekani.
God damn sugar.
Kaka.
Twende kazi.
Kwa hiyo
Kaka.
Kwa hiyo
zingatia boxer zake kwa kifupi. Umeona bana.
usiangalie juu.
Hapa na neno jipya goddamn sugar.
Yaani juzi nilikuwa naangalia ile live yake akiongea kidogo tu girl them sugar.
Wewe.
Goddamn sugar.
Hiyo ndo nini hiyo? What does it mean?
Hiyo ni msemo tu ambao unanipa vibe nzuri.
Goddamn sugar. Lakini hiyo ni neno pia nishasikia kwenye ngoma fulani za Jamaica na vitu kama vile.
Kijamaika.
Yeah.
Kuhusiana na Tommy vipi? Jamaa ngoma yake kali, nimeona anavyokuja social media na vitu kama vile. Nilitegemea atakuweko hapa. Au vibaya, tupige jiwe la mwezi.
Tommy yuko njiani. Tommy yuko njiani.
Jiwe la wiki I mean.
Yuko njiani eh? Sawa, haina noma.
Sasa Tommy, sasa Tommy.
Na ALIKIBA huwa na utaratibu wa kukaa sana karibu na Kenny Guitar kwa ajili ya kupiga. Yaani mnapigaga live au mnakuwaga mna session gani mnafanya?
Ndio hivyo hivyo tunachokifanyaga.
Ala.
Sababu tunachokishoot kila tudanganya.
Basi shughuli iko hapa leo.
Leo tuwaonyeshe. Ipo hiyo.
Hebu tupe ngoma moja alafu tutaenda kusikia vitu vizuri kutokea kwa Mina Ali.
Kenny yupo hapa. Kenny, wewe nipendelee nyimbo gani unataka kufanya leo? Sema.
Haya, inakuja hiyo live kabisa.
Nipe na wewe.
Ndio.
Kwa sababu leo tunamsherehekea Tommy, mimi ningependa kusikia ngoma zake.
Let's get it.
Omukwano.
Kwa sababu tunaisherehekea Omukwano.
Sasa akija ndio Tommy ndio tuimbe pamoja.
Ana ngoma nyingine Tommy?
Nipe nani, tupe hot guitar version.
Tupe hiyo.
So hot guitar.
Okay.
All right.
Jioni tulia.
Yep. Yeah. Kama bahati sana kalawe nimeipata kwako baby, usinichukulie poa, I'm addicted to you baby. Mimi mwema nishinde mawe sababu yako baby, wapinzani wananichora na mimi naona menipata mekwisha, haina utata kupisha, uje tukwe mapipa tule bata delisha, haina majoto haina
Hey. Yeah. Yeah. Come on. Yo.
Haina.
tukule mapoto kaina
Haina.
Yeah.
tukuvishe pete haina baby we wa moto wa moto.
Haina.
Sing it.
So hot.
Woo!
Sing everybody, sing along.
Let me hear you say, you're so hot.
You're so hot.
She's so hot.
Oh la la, oh la la.
You're so hot.
You're so hot. Yeah.
Like a roof is on fire.
Yeah, sugar.
Yeah, yeah, yeah. You're so hot.
Hey!
Dunia wendo bebe nataka, weni nguli wa mapenzi sina shaka. Kaka, shemeji shabata, wife material waja ya talaka.
Where? Woo!
Tunao, tunao, wacha wapige domo tunao.
Yeah.
Where?
Si wapage promo wao, ndo hatari wachana nao.
Uh-uh.
Unamenipata mekwisha, haina
Eh, eh.
Yeah.
Tule bata delisha.
Hey.
Haina majoto, haina.
Aina.
Haina.
Kule mafoto, haina.
Yaina.
Kuvisha pete, haina.
Faina.
Baby, we wa moto, wa moto.
Pa, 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 pa.
Yes.
Ulala.
You're so hot.
Eh bana, shout out kwa mtoto yote ambaye anajihisi ye mwenyewe, yani sio mpaka uambie kwamba you are hot, ai wewe mwenyewe unajifeel like I'm hot.
Unajua ukiambiwa ndio inapendeza kama ulivyomwambia Mina.
Ah, lakini inabidi ujiamini kwanza. Unaweza ukaambiwa you are hot alafu you don't believe in yourself, unaona kabisa unajikagua hivi.
Mina I'm sure akitoka katika hilo jumba yuko hot.
Asante. Umemaliza kakaangu. Unatafuta kujipima mwenyewe?
Yeah.
Kitu kingine ambacho kiko hot ni taarifa mpya kutoka kwa Tigo jamani.
Chai ya moto.
Okay.
Wamefuta kabisa tozo ya miamala Tigo kwenda Tigo kupitia Tigo Pesa app, na huo ndio ujanja.
That's hot.
Wote tunatumiana kupitia Tigo Pesa app, tunatuma pesa bure. Juzi nilimgaia Adamu, oya mdogo wangu naomba 5,000 fresh, nikamtumia Tigo Pesa kwa Tigo Pesa app bila ya gharama yoyote. Lakini vile vile ujanja wote unapatikana huko. Ujanja ni kuepukana na misongamano na kuishi kidijitali. Pakua sasa hivi Tigo Pesa app kwenye Play Store au App Store sasa. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa. Live it and love it all the time.
That's what's up. Shout out kwa Tommy Flavour in the house, au vipi?
Tigo, Tigo. Show.
Na ni Beautiful Friday leo, sehemu kibao za kwenda kuamua, kwenda kuenjoy. Asa chukua kodi kuhusiana na Smart Gin. Hii hapa inakupa vibe.
Let's go.
Ukiwa na umri kuanzia miaka 18 ndio kitu ambacho. Alafu ukishachukua hichi kinywaji unapewa sticker ama lebo. Utabandika kwenye chombo chako cha usafiri, bajaji, pikipiki, baiskeli, gari, whatever man. Kama ni vipi utapewa hata t-shirt. Ukipata nafasi ya kukutana na bwana Smart Gin, unapata nafasi ya kuwekewa wese ama mafuta kwenye gari yako ama kwenye usafiri wako, alafu unakuwa umekula shavu hilo hapo, au sio? Hii hapa ni Double XL Crazy Furahi Day na jiwe la wiki is right now.
Yeah. Ah. Yes, show. Sasa jiwe la wiki limekamilika. Tommy Flavour amefika. Mzee vipi?
Safi bro.
Ulikuwa wapi?
Boda boda au miguu?
Ah, hamna usafiri, si unajua tena.
Mambo ya usafiri unatutisha kaka.
Da usafiri.
Kaka bosi kawahi kufika kaka.
Yeah, kweli najua nimekosea.
Karibu sana kwenye Double XL.
Au kuna kitu ulikuwa unamalizia?
Asante sana. Ah, hapana.
Sema inaruhusiwa pia kumalizia. Unaonaje mzee wangu?
Yeah.
Ai, sawa. Bana, kwa sababu Tommy Flavour ameshafika, tuko tayari kuamsha na jiwe la wiki. Tulikuwa tunabishana maana ya omukwano ofe hata
Eh bana,
Yeah.
kabla wewe hujafika.
Okay.
Mimi ananiambia bana, omukwano ni mpenzi. Alikiba kafika hapa yeye mwenyewe alikuwa hajui.
Mimi nimeambiwa ni mpenzi. Ali kasema rafiki. Akakaa tena kidogo akasema mkono ni welcome.
Ali wewe ulipata wapi hiyo maana ya omukwano?
ndio naulizia.
Hivi tu ndio uliniambia au?
Eh.
Maana yake nini tu?
Maana yake ni penzi lako. Omukwano gwo.
Ah.
Unajua tumegoogle hapa.
Ah.
Tulivyo Google hapa imetuonesha vipi? Welcome, si ndio?
Welcome. Karibu.
Kaka.
Hebu Google waongo hivi.
Ni omukwano gwo.
Asante.
Kwa sababu wanasema yeah, ukisema omukwano kwa kijana ina maana nyingine.
Omukwano go. Ina maana mpenzi. Si ndio?
Ehe, ina maana rafiki, I think kitu kama hicho. Kwa hiyo ikiwa omukwano gwo ndo inamaanisha yeah, kitu kama yeah.
You think. When you say you think it's not.
Una uhakika.
Lakini omukwano gwo, I'm sure about that. Ni penzi lako.
Penzi lako, haya.
Yeah.
Penzi lako.
Niko hoi.
Niko hoi.
Hem, tufanyie urahisi wa hivyo.
Oh.
Tufanyie urahisi.
Kenny Guitar is here. Double XL Clouds FM. Jiwe la wiki tunapiga guitar version. But at the end unaweza kamasha na guitar. Can you do that?
Umesikia?
Subiri kwanza tupate utamu afu ndo turuke DJ Omi vipi?
Ah.
Ah, sawa sawa.
Wewe hutaki turuke pamoja?
Let's go.
All right.
Chukua hiyo.
Yep.
Tabe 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 tabe.
Jeba. Hivi umeshushwa maana uko bie bomba,
Bombana.
na nimeshitushwa na utamu peremende ulonao, mapenzi kikubwa unayonimwagia sana mama, na leo nikifaa nitakijirudia.
Raha sana mama mama. Hey!
Iteke over, iteke over.
Hey! Hey!
Unanipress, no stress, maisha nasogea, tuombe Mungu abless,
Hey! Let's go! No stress, oh, baby. Bless you, baby, oh my.
yeah. Niko smile on your face, na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima.
Tuombe kwa Mungu. Come on, y'all.
Omukwano gwo na enjoy penzi lako, niko hoi, omukwano gwo na enjoy penzi lako, niko hoi, hey, hey,
Niko hoi hoi. Hola. Hey! Omukwano gwo, gwo, mukwano gwo, mukwano gwo,
jeba.
Patu ni meki meki. Oh, signora, nitakuoa, nitakuoa. Usijali vile vimasikatu, wewe uko na mimi, yeah.
Si.
Hapo.
Unani press, unanipa no stress, kukuvesha shela so kesi.
Hey. Hey.
Tuombe Mungu bless, baby you're my princess. Just smile your face.
Oh.
Na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Omukwano gwo, na enjoy penzi lako nikohoe. Omukwano gwo, na enjoy hey, penzi lako nikohoe. Omukwano gwo, hey, hey,
Na enjoy. Omukwano boy. Bongo moja ya joint bana, god damn man.
It's amazing.
Na nimeenjoy hii live zaidi. Jinsi muda unazidi kwenda naona vibe inazidi kukolea, you know what I'm saying? So I can't wait kuona live performance yenu.
Yes.
Shout out to you Tommy, na kuona unapokuja mzee wangu. Au vipi?
Nashukuru sana.
Social media naona unasumbua sumbua nini, mara shemeji kapitia huku, mara
Asante sana.
Kaka.
huyo kwangu, mara na oho.
Kaka tattoo ndio hajaiona kaka.
Uko tayari yuko kwenye empire kubwa.
Ana tattoo.
Ah, Tommy ana tattoo sasa hivi.
Tommy ana tattoo.
Muongo bwana, mimi unajua umenisurprise hata mimi.
Hamna bwana.
Tuone.
Wewe una uhakika gani?
Ile sio tattoo bana, ile bite ile inaitwa sio na bite
Nini?
Ah.
sio.
Hapana bwana.
Ah, macho kwa mbali.
Wewe umeiona wapi?
Si hapa kwani sema kaa pembeni yangu yani.
Hebu geuka.
Mbona Kennedy kama
Hapana, sina tattoo.
Ah.
unatangaza hivi?
Ah, mimi si niko kazini kaka yangu natangaza.
Mbona unatangaza?
Double XL Clouds FM nasikiliza Tommy Flavour pamoja na ALIKIBA kwenye guitar version ya Omukwano. I hope utakuwa umeenjoy. Bad, bad, bad.
Wacha mimi ni introduce hiyo.
Tutarejea muda sio mrefu.
Na hii ni jiwe la wiki. Uko na Tommy Flavour ambaye anampenda Yesu kama na namba yake.
Yes.
Shut up.
Wewe?
Eh bana, by the way Kiba, mbona umeshtuka kidogo baada ya kusikia kama jamaa atatoa sema hey, hii kama ni surprise hivi.
Mimi mwenyewe mwenyewe nimeshtuka.
Ni kitu ambacho sio mambo yako, ukubaliane na hiyo. Msanii wako akiwa nayo ni kitu hautapenda.
Hapana, kila mtu ndo ni manager wa mwili wake. Kwa hivyo kitu ambacho siwezi kumuingilia msanii wangu chochote kile anachoona kwamba hii hakiwezi.
Lakini unaweza kumshauri
Ushauri ni kawaida na unajua muda mwingine ushauri unaweza ukaupokea afu kwa sababu sio amri.
au kaachana nao.
Unajua unaweza uka accept ama uka mimi binafsi mimi katika maisha yangu na mimi na dini yangu na vitu kama hizo mimi siwezi kufanya hizi mambo. Kwa hiyo mimi siwezi yani hakuna mipaka kabisa katika hilo.
Ah, mambo tatu huwezi kufanya.
Unaweza ukafanya unavyojiachia.
Lakini wewe sio mambo yako.
Mimi sio mambo yangu.
Upendelei.
Kila mtu sio mambo.
Au sio bana?
Kila mtu na alivyo.
Yaani vitu vingine unaona kama unavyoona Tommy mbona havai kofia kama ALIKIBA? Ha?
Hey, yo, you ready?
Edi, Edi, amini mkae hapo. Au Tommy hapo ukae pale. Sasa hivi inapigwa, sasa naipiga nani? Napiga na Diomi kwanza.
Anapiga mbele najua mimi.
Guitar version tayari.
Tunaruka najua tunaruka.
Piga yenyewe oji oji.
Mano
Yo, Tommy, let's go.
Wapi? Nenda wapi?
Double XL Clouds FM tulikupa guitar version ambayo ilikuwa ni live kutokea studio. Sasa hivi sasa tukupe inakuwa ni sasa kuna guitar version na nini ALIKIBA?
Hii playback version.
Playback.
Playback eh? So okay, sawa sawa.
Playback version.
Alright.
Bomba na nimeshitushwa na utamu pele mendelona Mpenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana, na leo nikifa nibaki jirudia, ni take over, ni take over your mind and unani pray yes.
Bomana. Ni raha sana.
See, Sheila okay, yes. Baby, you're my princess, yeah.
Baby, you're my princess, yeah.
Nikoshe smile on your face. Na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima.
Omuko. Ah ah hey, hola.
Na enjoy
Ah ah hey.
penzi lako, niko hoi omukwano gwo, na enjoy si penzi lako, niko hoi omukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo, yeah.
Niko hoi hoi.
See, ALIKIBA.
Mzima mzima kama chatu meza baby, nichange ka pesa yo patu make oh signora, nitakuoa nitakuoa, usijali vile vimasikatu,
Baby, make it, signora, yeah, itakuwa we uko na mimi.
Yeah.
See, unanipa stress, kukuvesha kiasi, tuombe Mungu bless,
unanipa stress kukuvesha shela so kiasi tuombe Mungu bless. Baby you're my princess, yeah. Because you smile your face.
nikoshe smile on your face.
Na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima.
Daima, daima, daima.
Omukwano gwo na enjoy
Ah, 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 ah.
penzi lako niko hoi.
Yeah.
Omukwano gwo na enjoy penzi lako niko hoi.
Penzi lako niko mukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo, mukwano gwo, yeah.
Hey, hey, hey.
Takupenda, takulinda, niwe nawe,
Oh my baby, mimi nawe.
mimi nawe. Takupenda, takulinda, niwe nawe.
Oh mukwano gwo mina enjoy.
Yeah. Yo.
Hey. Ladies and gentlemen, hiyo ni jiwe la wiki kwenye Double XL ya Clouds FM, Tommy Flavour, ngoma inaitwa Omukwano, kamshirikisha ALIKIBA, and I hope utakuwa umeenjoy nayo kwa mara nyingine, maana tumekupa kama ni double shot hivi.
Ndio.
Au sio? So single.
Yeah, tumewapa hela na change yake.
This is double. Asante, asante, asante. Tommy, hongera, naona sasa hivi una brand yako TF Tommy Flavour.
Yes. Yeah, nashukuru sana.
Kwa hiyo nawe umefungua clothing line au?
Branding.
Somehow sababu
Usiseme somehow, mwambie ndo mambo yanakuja.
Maana sijaelewa.
yeah, somehow kwa sababu bado nafikiri sijazindua rasmi na management yangu hii
Yeah.
Oh yeah.
brand, lakini kwa sasa hivi bado niko nayo mwenyewe kwa sababu inafanya marekebisho zaidi, lakini very soon itaingia mtaani na mashabiki watapata kuvaa brandi ambazo za Tommy Flavour, watapata brandi nyingi sana kutoka sio Tommy Flavour tu, bali wasanii wote wa Kings Music. Nafikiri sasa hivi tunakuja na vitu vipya kwa ajili ya mashabiki zetu. Kwa hiyo watu wawe tayari, yeah.
Nice.
So does it, yani inakuwa kama kila mtu ana brand yake au ni Tommy Flavour ya kwake alafu kuna ya Kings kama Kings?
No, zipo aina nyingi, zipo ambazo zitatoka direct kutoka management yangu, zipo ambazo zitatoka kwa K-Tuga, zipo ambazo zitatoka kwa our brother ALIKIBA, zipo ambazo zitatoka kwa Abdukiba. Kwa hiyo brand zipo nyingi, kwa hiyo watu wawe tayari tu.
Yaani kila mtu atatoa brand yake.
Yeah.
Kila mtu atatoka.
Okay.
Tommy, leo wewe upo kwenye jiwe la wiki.
Amazing.
So tueleze vitu vitatu hatuvijui kuhusu wewe. Real quick.
Okay, kitu cha kwanza ambacho watu hawakifahamu ni kwamba nina mapenzi sana kwanza na mashabiki zangu. Kitu ambacho
Hicho tunafahamu. Kuna mtu akasema hana mapenzi.
Wewe hicho ujue.
Ehe.
sijui kitu gani, lakini mimi najua nimejiexpose kwa asilimia kubwa sana kwa mashabiki zangu. So sidhani kama kuna vitu vingi sana ambavyo hawavijui. Nafikiri vitu vingi sana ambavyo kazi zangu na maisha yangu wanavifahamu.
Wanavijua.
Yeah. Sidhani kama kuna vitu ambavyo yeah.
Mimi na swali kwa Kiba. Kiba miaka 17 sasa hivi kwenye game. Na tumepata bahati ya kupata albamu zako mbili tu. Last time nafikiri ilikuwa 2008, 2007, I don't remember vizuri. Tuna plan yote ya kusikia albamu yake nyingine ambayo inakuja sasa hivi, sababu fan base ni kubwa, mitandao ya kijamii huko na kuona YouTube na vitu kama hivyo. Any plan for new album?
Yeah, of course.
Unajua siku hizi mambo yamechange. Sasa hivi hata website yani it's not even important kwa sababu unaweza ukauza kazi zako, unaweza kujipromote mwenyewe katika mambo mengi sana.
Kwenye mic ALIKIBA, kwenye mic.
Umeelewa? Album zamani tulikuwa tunatoa kwa sababu tulikuwa hakuna njia nyingi za kupata hela. Lakini nimegundua kwamba single inaweza ukatoa single mbili ukarudisha pesa ya album nzima utakayopata, kwa sababu katika album watu hawaduplicate sana. Hakuna haki ambayo tunahifadhiwa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kupoteza hela na kujitia hasara kama msanii, lakini ni vizuri kwa kutengeneza ile biography yako na nini. Sisemi watu wasifanye album, lakini katika digital inapendeza zaidi kwa sababu unakuwa na uhakika kwamba mtu fulani amechukua ni save katika nani yake, na unajua una uhakika kama umechukua.
Pata collection za ngoma za ALIKIBA labda King Music, anapaswa kufanya nini?
Anaweza akaingia Audiomack. Audiomack niko sasa hivi, ukimsearch pale unaweza kupata jina ALIKIBA, ukapata na ngoma zake za sasa hivi na za kipindi hicho cha nyuma, zote zipo. Nimewawekea pale, na kuna album ya Cinderella pale ukitaka, na nitawekea na album nyingine, nitawekea ngoma zingine.
Na nashukuru Mungu, niko verified right now. Kwa hiyo yeah.
Verified Audiomack.
Kwa hiyo naomba mashabiki zangu waendelee kusupport kwa ajili ya kazi mpya. Yeah, tupo kwa ajili yao. Yeah.
Nice one.
Amazing, amazing. Bana, ALIKIBA na Tommy mshawahi kuchangia damu?
Mimi bado sijawahi.
Wewe hujawahi, eh?
Kwa nini?
Mimi nikisikia harufu ya damu tu kama shetani anapanda.
Na mimi nishawahi.
Ni uoga au ni kitu gani?
Unajua, yes, mimi ningependa watu ambao ni vizuri kutoa damu kwa sababu kuna watu wanaohitaji.
Yeah.
Hiyo ni moja ya charity ambayo utakuwa umeifanya ni kiroho.
Very true.
Mkataba wako na Mungu kwamba ulimsaidia mtu fulani. Umemwazima.
Hata kidini ni nzuri.
Yani umemwazima mtu
Ndio
Yeah.
kitu.
kiroho hiyo.
Yani hiyo safi kabisa, imeshajiwekea uzuri.
Wakati mnaingia mjengoni mmeona nini hapo chini?
Mimi nimeona matenti na watu, nimeona malaika.
Alikuwa anatoa damu sasa ile.
Malaika alikuwa anajaribu kupaa. Watu wakamkamata wakamtia kwenye kitanda.
Malaika msanii by the way.
Wakamtia kwenye kitanda wakamtoa damu.
Kwa hiyo mpambanaji ambao unasikiza Double XL sasa hivi bado una nafasi, unaweza kusogea mjengoni hapa kwenye parking zetu, ukishaingia geti kubwa tu unajitambulisha pale, bana mimi naenda kuchangia damu, basi watu wa Damu Salama wako pale na watakupokea. Unajua kitu kizuri sana.
That's what's up, that.
Adam aliwahi kusema siku moja, ilikuwa ni wiki hii, kwamba inakuwaje hivi ukijua nilimpaga Tommy damu yangu mimi, singekuwa kama tunaanza hata kuchukua damu mfano.
Eh? Huo ni mfano ama?
Yaani mfano kwa mtu ambaye anachangia hiyo damu unatoa tu hujui imeenda wapi. Alafu kuna mtu anahudumiwa kule anapona, alafu anakuja kuwa ni mtu fulani ana faida kwenye jamii. Yaani kwa hiyo kama sio wewe yule asingekuwepo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuweza kuchangia vitu kama hivyo, au sio?
Sana sana.
Bana,
Tulisikia vitu vitatu kutoka kwa Tommy, lakini anasema tu kimoja kwamba anapenda sana mashabiki zake ambavyo hatuvijui kuhusiana na yeye.
sure. Kwa bado viwili.
Bado viwili.
Twende tu kwa ALIKIBA, vitu vitatu ambavyo hatujui kuhusiana na yeye. Tunajua anacheza mpira, tunajua anaimba, tunajua
Basi.
Unaniandama mzee.
ameoa, tunajua na watoto.
Tommy, unajua Tommy mpya.
Akishamaliza ALIKIBA basi tuta join na James Turupa Turupa kutokea Moro Town.
Tommy ana tattoo mpya.
Sasa ni vitu gani ambavyo hawajui jamani?
Kiba.
Au wakati wewe unajiload, Ali, wewe endelea kuvifikiria.
Hivi kuna mtu kweli hajui kitu kwangu?
Sana.
Kaka, viko vingi.
Hatujui Kiba bwana.
Kwanza Ali ni wewe ni mmoja kati ya watu ambao kuwafanyia interview ni ngumu sana.
Kwa sababu
Mbona rahisi?
Kwa sababu mtu akifanyia interview unamshut off chapu tu.
gani?
Si ni nini hiyo ningependa kuweka. Hiyo ningependa. Unajua mambo yangu mimi napenda private. Sasa unajiuliza Ali kaja kufanya nini
Ali si star.
Kaka.
ndani?
Wewe.
Hii interview mbona haongei kitu?
Wewe unataka kujua vitu vingine viko personal bwana.
Bwana wewe.
Personal kivipi? Ukiitwa public figure wewe ni public.
Wewe nia yako tutaje namba tuwanyooshe watu. Mimi si kwa ajili ya kunyoosha watu.
Bana, naomba nimkaribishe James Turupa Turupa kutokea Morogoro, yuko Moro Town.
Chia.
Bana, unajua ule ujenzi wa treni unaoendelea, Ile treni kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ni dakika 90,
Bwana.
Standard gauge nini?
lisali moja na nusu.
Sasa hivi mambo ni yente.
Nakwambiaje? Msikilize Turupa.
Hiyo inajulikana. Na ninapokutana na mtu wa hip hop nahisi kabisa niko nyumbani. Mwanangu huyu hapa. Alafu kitu ambacho nimegundua, mshikaji naye anaitwa James. Bwana James nani?
Naitwa James Bernard Yalimba.
Maarufu kama Hongera wa Michano. Mwanetu huyu hapa bwana, hebu kifupi namna ambavyo uli switch kutoka kwenye music kuja kwenye fundi na vitu kama hivyo. Ilikuwaje kwaje?
Unajua ukiwa kwenye muziki changamoto zinakuwa nyingi. Yaani kwa mfano labda tuchukulie kipindi cha corona. Nafikiri ni wasanii wangapi walalamika kuhusu hawako vizuri hawako. Yaani ni dunia nzima, kwa sababu ukifuatilia unaambiwa toka vita ya pili ya dunia uchumi ulivyoshuka ndio haujawahi kushuka tena kama kipindi hiki cha corona, unajua.
Bwana, sio haya mavitu basi haya. Yaani
Kwa sasa kama uchumi wa dunia umeshuka, maana yake hata mtu mmoja mmoja pia uchumi wake utakuwa umeshuka, unajua. Kwa katika hali ya kawaida ukifuatilia kwenye music, unajua muziki lazima utoe ngoma kali, na sio kwamba kila siku utatoa ngoma kali, utoe ngoma kali ni ushindani, kila mtu anatoa ngoma kali, unajua. Kwa hiyo ni tofauti kidogo, utoe ngoma kali, upate show, ndio vile ndio maana mtu mwingine analalamika sipati show, sifanyi hivi, unajua vitu kama hivyo, lawama zinakuwa nyingi, unajua, na ubunifu pia. Sasa huwezi kuwa unafikiria wewe kila siku, unajua vitu kama hivyo, lakini tofauti ukiwa na kipaji, ukiwa unafanya ni kitu kidogo tofauti, unajua. Kwa hiyo mimi niliingia chuo, mimi nilisomeshwa na Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana chini ya mama yetu Jenista Mhagama.
Okay.
Wana mpango wa kusomesha vijana na ni mpango endelevu.
Hey, umamo upite boardroom.
Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilisomea umeme.
Kwa hiyo baada ya kuiva ndio ukadumbukia kwenye mamiradi haya.
King Boy.
Baada ya kuiva mimi nilikuwa kama na bahati kwa sababu nimemaliza chuo kama siku tatu nilipata kazi na New Kinyerezi pale.
au ni hivi kabisa. Tunamalizia.
Kwa sababu sisi graduation yetu ilifanyika Dodoma.
Fresh.
Kwa sababu serikali inakuwa Dodoma.
Oa, huyu jamaa alisema kuja na EP. Sijui amefikia wapi?
Kwa hiyo niliporudi Dar es Salaam nika kama siku tatu
EP anamaliza
Tommy
nilipata kazi Kinyerezi pale.
nayo.
Nikapiga piga Kinyerezi, baadaye baada ya mradi kuisha nikatulia kidogo. Nilipotulia basi nikawa na kazi nyingine za watu wamenikabidhi nyumba zao na nafanya, unajua, za domestic. Baada ya pale mradi huu pia nikaingia, nimeanza Dar es Salaam, nimeanza station. Tumeanza kilomita 0 pale station hapa kilomita 192.
Bwana.
Yaani sisi tukiwa tunaongea kwa kilomita. Wewe uko wapi? Wewe sijui niko Kwala, Kwala sijui kilomita ngapi, mtu anasema niko 92, maana unajua ni Kwala. Uko wapi? Niko kilomita 0, mtu anajua Dar es Salaam station. Uko wapi? Niko kilomita 192, unajua Morogoro. Inaendelea mpaka Mwanza huko inaenda. Kwa hiyo kama hapa tukitoka hapa tutaenda Dodoma, Dodoma tutaenda Tabora, kuna phase pale zinagawanyika, inaenda Kigoma na nyingine inaenda Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo kama hivyo.
Ushauri kwa washikaji ambao wanafanya music, hip hop, bongo flava, wanaimba nini, ushauri wako? Nini wafanye kabisa?
Ushauri ni ubunifu. Yaani tujitahidi kufanya mziki ambao utaishi miaka mingi, unajua. Hata kama si miaka mingi basi uwe wa muda mrefu, unajua. Kuna watu kama akina Mwana FA, unajua. Mwana FA anaachia ngoma leo, unajua bwana anatulia, anaweza kukaa mwaka mzima asiachie ngoma hivyo, anafanya mambo mengine, unajua. Akaachia ngoma vitu. Yaani watu kama hao, yaani nafikiri ubunifu ndio zaidi. Na vitu kama hivyo, tuache zile lawama kusema oh, sijui ngoma zangu hazipigwi na nini, wakati mwenyewe hujaangalia ngoma ya mtu ambaye anapigwa redioni na wewe mna tofauti gani na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Ukiacha Hongera kuwa mtaalamu wa umeme au vipi bwana fundi umeme, pia mwanamuziki Stopper Rhymes Yokoi naye ni fundi wa umeme au vipi bwana eh? Shout out kwako mshikaji wangu mzee wa tuko mtu tatu ndani ya track moja, sio kihivo au vipi bwana? Nimefurahi sana. Miongoni mwa watu ambao waliwahi kupita X. Bwana safi sana mwanangu, haina noma. Bonge la tagi, mimi naendelea zangu na wana.
Yeah.
Au vipi?
Adamu Mchongo kwako. Najua mara mwisho unajua tulikutana wapi kwako. Nakupa hai sana ya.
What? James Turupa Turupa, asante sana my brother, big shout out to yourself na washikaji wote ambao wana deal na mambo yote ya umeme, nini vyuma, nini nini. ALIKIBA, Tommy Flavour, thanks for your time guys, eh.
Asante sana.
Time yetu imetupa mkono na kuhusiana na EP yako.
EP yangu watu wategemee very soon. Bado tupo katika maandalizi. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa, collabo na nini na maandalizi makubwa na kazi zenye ubunifu. Kwa hiyo tunaomba support yao mashabiki wote waendelee kusapoti muziki wetu, good music nje na ndani na nje ya Tanzania. Yeah, tunawapenda sana.
I hope utakuwa na ngoma ya kuifunika Umukwano,
Haya.
Yeah, zipo, zipo, zipo.
kwa sababu la sivyo Umukwano ni kubwa sana.
Of course, of course, of course Omukwano itabaki kuwa na heshima yake kama Omukwano, hata nitoe kazi ngapi mbele ya.
Nasemaje? Hiyo ni ngoma ambayo naipenda Mina Ali.
Kila siku, every day.
So it's okay.
Mimi nitasubiria sisi mwisho wa mwaka.
Asante kwa DJ Diomi.
Alafu akwambie nyimbo zangu ya mwaka huu, mimi nyimbo yangu nasikia nyimbo nyingine.
Scope today.
Ni Umukwano, ni Umukwano, unajua wewe.
Adam Tom, John Jackson na wale wote ambao wamesikika kwenye Double XL. Mimi ni Kennedy the Remedy, tukutane baadaye kwenye Washikideo.
Kashi leo.
Eh bana.
Oya.
Wewe mzee, hiyo nyimbo mimi naipenda. Yaani.
Wewe
Nasemaje? Alafu siri siri, nimemwambia ukweli.
Unaipenda sana una maana gani?
Eh, na mimi nimemwambia ukweli.
Ngoma kali.
Yeah.
Una maana gani?
Si ni ngoma kali.
Yo people! Mimi na DJ DM tunawapa.
Yo. Tumalize ile kitu bana ise.
Itamalizika.
Tumalize.
Umemaliza. Umemaliza leo live.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.